Mithali 8:17 hadi 21. Kumpenda Mungu na kumtumaini ni tabia ya mtu aliyeokoka. Mithali 8:17 hadi 21. Biblia inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, tajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwalithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema anawapenda wale wampendao, na anasema wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo jambo la kwanza nalozungumzia ni jambo la upendo. Sema amina. Huwezi kumtafuta Mungu kama hujampenda. Kwa hiyo kinachotangulia ni upendo. Unapokuwa umempenda Mungu, ndipo inakupa njia nyingine au hatua nyingine ya kwanza kumtafuta. Sema amina. Haleluya. Ukiwa una bidii ya kumtafuta Mungu wakati huliishi neno, hiyo inakupotezea muda. Bwana asifiwe sana. Ukiwa una juhudi katika maombi, una juhudi katika ibada, lakini neno la Mungu wewe hutaki kuliishi, hiyo inakupotezea muda. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana kanisa? Kwa anasema anawapenda wale wanaompenda, kwa maana nyingine wasiompenda na yeye hawapendi. Kama Mungu hajakupenda utafanikiwaje kwenye dunia? Haleluya. Kama Mungu amekuchukia wewe, utawezaje kuishi vizuri kwenye dunia? Ndio maana kuna watu wanatamani wafe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiangalia kushoto, akiangalia kulia, akiangalia mbele, akiangalia nyuma, anatamani tu agongwe na gari afe. Unakuta hana matumaini, anakuambia kama ndio hivyo kuishi kwenyewe basi. Wengine wanachukua sumu anakunywa ili wafe. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ukiwa unampenda Mungu na kumtumaini, hayo mawazo ya kujiua huwezi kuwa nayo. Hayo mawazo ya kukata tamaa huwezi kuwa nayo. Haleluya kanisa. Kwa sababu tumaini lako umeliweka kwa Mungu na wewe mwenyewe unampenda Mungu. Kwa hayo mawazo ya kujiua yanatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunasikiaga watu wamejinyonga, watu wamekunywa sumu. Yesu atusaidie sana. Kwa nini wanafanya hivyo? Hawana matumaini. Hakuna mahali wameweka tumaini lao. Hakuna mahali. Wengine wameweka matumaini kwenye pesa. Pesa zinapopotea anaona kuishi kwa nini? Haleluya kanisa. Wengine wameweka tumaini kwa wazazi, wazazi wanapoondoka anasema kuishi kwa nini? Mwingine ameweka kwa mume wake, mwingine kwa mke wake. Anapoondoka tayari na yeye hana tumaini tena, nakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukimpenda Mungu, ukamtumaini Mungu, hutaweza kukata tamaa, hutaweka tumaini sehemu nyingine yoyote. Ndio maana nasema mtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kinachotangulia ni upendo, na nimekwambia upendo unapimwa katika kuliishi neno la Mungu. Ukiwa unaliishi neno la Mungu, hapo ndo unampenda Mungu. Na kama unampenda Mungu, na Mungu naye anasema na mimi nakupenda mtu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Mungu amekupenda, anasema atakurithisha vitu vyake vitakuwa vya kwako. Amen. Kwa hiyo leo watu hawalitaki neno, hawataki mafundisho, wanataka maombi. Wanashindwa kuelewa kwamba upendo wa Mungu unapimwa kwenye neno. Sema amina. Haupimwi katika maombi.
Hayo maombi ni ziada. Sema amina. Na hata tukienda mbinguni hatutahukumiwa kwa sababu hatuombi. Sema amina. Tutahukumiwa kwa sababu hatuliishi neno la Mungu. Kwa haya maombi ni ziada. Sema amina. Huko kutoa sadaka ni ziada. Amen. Cha muhimu ambacho Mungu atakiangalia siku ile ya mwisho, siku ya hukumu, ni neno. Uliliishije neno? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama unajua hilo, inatakiwa ufanye bidii sana. Mungu anapokukemea kwa uovu fulani, chukua hatua saa hiyo hiyo ya kubadilika. Usianze kuchukua muda, usianze kutafakari, usianze kujiuliza uliza maswali. Mungu amesha kuona, badilika. Sema amina. Haleluya. Mithali 3:5 hadi 6. Mithali 3:5 hadi 6. Mithali 3:5 hadi 6, Biblia inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiongezea na wa saba pale anasema usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Jina la Bwana barikiwe sana. Hii ni tabia ya mtu ambaye anampenda Mungu, ni tabia ya mtu aliyeokoka. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Unapotegemea akili zako mwenyewe, hata safari ya imani itakushinda. Sema amina. Unapotegemea akili zako mwenyewe, hata mbinguni hutafika. Kwa anasema tumtumaini Mungu kwa mioyo yetu yote, wala tusitegemee akili. Watu wengi wanategemea akili zao. Haleluya. Anategemea ujuzi alionao, anategemea elimu alionayo, anaona hii ndo kila kitu, bila hii sitafika popote, sitafanya chochote. Yesu atusaidie sana. Unategemea nini? Akili. Wewe ni mfanya biashara, unategemea akili zako. Wewe si ni mfanya kazi, unategemea akili zako. Yesu atusaidie sana. Unatamani Mungu akuinue, unategemea akili zako, huwezi kufanikiwa. Amina. Kwa hiyo kila mtu ambaye ameokoka ana tabia ya kumtumaini Mungu, hajawekeza sana kwenye akili zake, hajaangalia sana elimu alionayo, anamwangalia Mungu kwamba yeye ndo kila kitu. Haleluya. Ndio maana wengi wanaishia kufeli. Anaanzisha kitu kwa akili zake, kinaishia pale, kinakufa. Amen. Anasema pengine sikubuni vizuri, ngoja nianze tena. Anaanza tena, kinafia pale. Amina. Anasema pengine eneo hili haliko sawa, anaanzisha tena mahali pengine, kinakufa. Yaani bado tu astuki. Yesu atusaidie sana. Anaendelea kuongeza pengine labda mtaji mdogo, ngoja nikakope. Anaenda anakopa, anaweka pale, kinakufa. Mwisho wa siku anajikuta umri unaenda, muda unaenda, alafu hakuna kinachofanya nini, kinachozaliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengine wanajuaga tu kumlaumu Mungu, lakini kumtumaini, kumshirikisha kwenye mambo yao hawataki. Kitu kimeshaharibika ndo anamkumbuka Mungu. Kwa nini Mungu imekuwa hivi? Kwa nini kitu changu kinakufa? Lakini ukiangalia we mwenyewe wakati unaanzisha, umeanzisha mwenyewe. Haleluya. Umeanzisha mwenyewe, hujaomba chochote, hujaweka agano na Mungu juu ya hicho kitu. Hakuna chochote ulichofanya cha kiroho kinachoweza kumfanya Mungu ashiriki. Hujafanya chochote ila kimeharibika, ndio unamlaumu Mungu. Yesu atusaidie sana. Ndio anasema mtumaini Mungu wako katika mambo yako yote, wala usitegemee akili zako, lakini anasema naye atayanyosha mapito yako. Haleluya.
Manake hutafanya kwa kubahatisha, hutafanya kwa kupapasa. Mungu atayanyosha mapito yako, njia yako itakuwa imenyoka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tukiwa tunategemea akili zetu, manake Mungu hatujampa nafasi, hatujamwona kwamba Mungu ni wa thamani kwenye maisha yetu. Na uzuri wa Mungu abembelezaji, huwa hafosi. Sema amina. Ukimkataa na yeye anakukataa, ukamzingatia na yeye anakuzingatia. Sema amina. Ukimwona hana maana na yeye anakuona huna maana. Ndio maana anasema nawapenda wanipendao. Haleluya kanisa. Kwa hiyo usipomshirikisha Mungu kwenye maisha yako, kwenye njia zako, na yeye anakaa kimya. Amen. Maandiko yanatuambia sisi hatuwezi neno lolote. Sisi ni wadhaifu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi pasipo mimi hamwezi neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama umesoma, umesomea kitu fulani, hutaweza kukifanya hicho kitu bila Mungu. Amina. Hata kama we ni fundi, we una ujuzi fulani, hautafanya kwa ubora unaotakiwa kama hujamshirikisha Mungu wako. Amina. Katika kila jambo unalolifanya, Mungu anataka aone unampa nafasi. Kwanza yeye ni mshauri. Sema amina. Mungu ni mshauri mkubwa kuliko washauri wote, kuliko wenye hekima wote unaowaona wewe wana hekima ya kushauri. Mungu ni namba moja. Kwa unapomwomba Mungu kwa habari ya kitu fulani, labda unataka kukianzisha, Mungu atakushauri. Sema amina. Atakushauri hata eneo la kufanyia hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakushauri hata mtu wa kuambatana naye, atakushauri hata mtu wa kumshirikisha. Lakini kama hujaomba, utashangaa unamshirikisha hadi mchawi. Sema amina. Namwambia nataka nianzishe biashara fulani, nimeona hapa mtaani haipo kabisa. Hata kuchekea ndiyo kabisa, yani wewe ni mbunifu sana wewe. Lakini giza likiingia naenda kufanya nini? Haleluya. Haleluya. Na unakuta anaenda kujenga madhabahu yake pale, kabla wewe hujafika ameshatangulia. Yesu atusaidie sana. Kwa nini hujaomba? Haleluya kanisa. Kwa hiyo sisi ambao tumeokoka, kabla hatujafanya kitu chochote, tabia yetu lazima tumwambie Mungu. Sema amina. Kabla hujatoka mahali kwenda mahali pengine, lazima umwambie Mungu, Mungu na yeye aseme. Lakini wengi tunasema ukitegemea Mungu utachelewa. Mpaka Mungu aje kujibu. Yesu atusaidie sana. Mpaka Mungu aje ajibu lini? Unajua atajibu lini? Kwa jisaidie na yeye atakusaidia. Unakuwa umepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako acha kutegemea akili zako. Mwambie tena acha kutegemea akili zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala usitegemee mali zako ulizonazo. Sema amina. Wala usitegemee utajiri ulionao. Sasa yani mimi ni tajiri, kila kitu ninacho. Hicho kisikupe kiburi. Sema amina. Usitegemee, yani anasema mimi na mali, hata nikifa wanangu wataishi tu vizuri. Huo ni upotofu. Sema amina. Huo ni ujinga. Kwanza ni ujinga kutokujua. Mali zinaweza zikapotea ndani ya dakika moja. Sema amen. Hebu mwangalie Ayubu kwa mfano. Ayubu labda angetegemea sana mali zake, angetegemea sana mali, yani akili zake zinawaza mali, mali, nina mali, nina mali, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri. Fikiria Mungu alipoondoa ule utajiri, Ayubu angefanya nini? Haleluya. Pengine angeenda kunywa sumu afe, kwa sababu vitu viliharibika ndani ya muda mchache, kila kitu kikawa kimepotea. Haleluya kanisa. Mali zote alizokuwa nazo, watoto, mke, Kitu, akajikuta amebaki yeye mwenyewe kama alivyozaliwa. Sasa chukulia ndo angekuwa amewekeza akili zake kwenye mali, angekuwa anazitumaini zile mali alizonazo, tumaini lake kwa Mungu alipo, siku hiyo ingekuwa ndo mwisho wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini yeye pamoja na kwamba alikuwa tajiri, alikuwa hawazi sana kwa mambo ya utajiri wake. Yeye tumaini lake bado lilikuwa ni Mungu. Ndio maana hata vyote vilipopotea akasema Mungu ndiye aliyenipa na yeye ndiye aliyechukua. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu tunategemeaga akili zetu, vitu vinapofeli ndo tunamwambia Mungu, kwa nini Mungu hili limetokea? Na yeye anakuambia kwa nini hukunishirikisha wakati unaanzisha? Haleluya kanisa. Inakuwa ni swali juu ya swali. Kwa hiyo tujifunze kumshirikisha Mungu kwa kila jambo unalolifanya. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tabia ya pili. Twende tabia ya pili. Anatunza sana utakatifu. Haleluya. Ya tatu. Anatunza sana utakatifu. Hiyo ni tabia ya kila aliyeokoka. Sema amina. Kitu chochote anapokiona hakiko sawa, anajihadhari. Amina. Anachukua tahadhari mapema. Anatunza sana utakatifu. Yohana wa kwanza 5:18. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 18. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 18. Biblia inasema, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Hebu sema kila mtu aliyezaliwa na Mungu. Sema tena, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Anasema bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda na yule mwovu. Hujilinda na hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyezaliwa na Mungu ni mtu aliyeokoka. Anasema nasi tunajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Lakini pia anasema hujilinda. Hebu sema hujilinda. Sema tena hujilinda. Kwa habari ya utakatifu tunaona kitu hapo kwamba kuna kujilinda. Sema amina. Kuna mazingira we mwenyewe unaona, maana sio kila kitu mpaka Roho wa Mungu akufunulie. Sema amina. Haleluya. Kuna mazingira mengine unayaona kabisa kwa binadamu, unaona kwa haya mazingira hapa naweza nikamkosea Mungu. Kwa mazingira ninayoyaona katika eneo hili hapa hapanifai kukaa, hapa nifai kusimama, hapa nifai kuketi. Yesu atusaidie sana. Kwa mfano, una majirani ambao hawajaokoka. Jina la Bwana bariki sana. Wametandika mkeka pale nje kibarazani, na wewe umeenda pale kukaa. Alafu mama mmoja anaanzisha mada ya kusengenya mtu. Haleluya kanisa. Na wewe umeketi pale unasikiliza wakicheka na wewe unacheka. Yesu atusaidie sana. Wamemsema fulani na wewe una support. Tayari pale unamruhusu adui. Hapa anasema mtakatifu anajilinda. Sema amina. Aliyezaliwa na Mungu anajilinda. Sasa kama wewe umekaa kwenye hayo mazingira, Tayari yanakuingiza kwenye uovu. Unajikuta na wewe unaingia kwenye uovu ambao hukutakiwa kuingia, lakini umeona mwenyewe kwamba hapa hapafai, lakini umeendelea kukaa. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hizi kazi tu hizi, ziko kazi zingine zinaonyesha kabisa kwamba kwa hii kazi lazima umkosee Mungu. Nakuta mtu ameokoka lakini anauza baa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Jumapili yupo kanisani, lakini kazi yake ameajiriwa kwenye baa, anafungua mabia. Haleluya. Anauza bia, anawauzia watu bia. Maandiko yanasema ole wake ampae jirani yake kileo. Yesu atusaidie sana. Unapokaa kwenye mazingira tayari yanakukosanisha wewe na Mungu wako. Amina. Ziko kazi nyingi na yako mazingira ya aina tofauti tofauti ambayo akili yako tu inajua kwamba haya mazingira hapana. Ndio maana maandiko yanasema tujitenge, tutengwe nao, wala tusishiriki matendo yao. Sema amina. Tusishiriki tabia zao. Kwa hiyo anasema twajua kuwa kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Muulize jirani yako, wewe hutendi dhambi wewe? Bwana asifiwe. Mwangalie machoni, ukiona anaangalia chini pana shida hapo. Muulize, wewe hutendi dhambi? Ukiona anakuonea aibu kuna tatizo hapo. Sema amina. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu ambaye amezaliwa na Mungu dhambi kwake haipo. Kwa nini? Amekufa. Sema amina. Yaani yeye kwa habari ya dhambi ni marehemu. Lakini warokole wa leo ni wasanii. Haleluya. Haleluya. Wanaamini Mungu wao anakaa tu hapa kanisani. Amen. Yaani pale kanisani ndo pana Mungu. Akishatoka nje ya lango la kanisa anaona huko kote huko hakuna Mungu. Yesu atusaidie sana. Hivi hiyo ni kweli? Mungu anakaa kwenye hii madhabahu? Unapoondoka unamwacha hapa hapa. Yeye anasema anakaa walipokusanyika wawili watatu. Maana hata muwe nje kule anakuwepo. Sema amina. Hata uwe nyumbani kwako yupo. Ndio maana anaitwa niko ambaye niko. Yaani yuko mahali popote kwa wakati mmoja. Amina. Kwa hiyo watu wanaheshima sana wakiwa kanisani. Hiyo heshima ukitoka hapo huko nje haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanavaa mavazi ya adabu kanisani, lakini kule nje wanavaa mavazi ya ovyo. Twajua ya kuwa kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Awe mahali popote, awe mikoani, awe wapi, awe sehemu yoyote asili, hatendi nini? Hatendi dhambi. Kwa sababu umezaliwa na nani? Baba yako ni mtakatifu na yeye ndo aliyekuzaa, na amekuzaa si kwa mbegu iharibika, amekuzaa kwa neno. Haleluya kanisa. Yaani neno ndo limekutengeneza wewe, ndo limekuzaa wewe mara ya pili, umekuwa kiumbe kipya, manake unafanana na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kama wewe unatenda dhambi, wewe sio wa kwetu. Maandiko yanasema walikuwa wa kwetu, walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waliitwa kwa jina la Kristo lakini hawakuwa wa Kristo. Kwa sababu gani? Umeokoka, umebatizwa, umewekewa mikono, lakini bado unatenda dhambi. Maandiko yanasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Hiyo dhambi inatoka wapi? Maana yake unataka kutuambia kwamba hata Mungu anatenda dhambi ni kitu ambacho hakiwezekani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuzaliwa ni jambo la kiroho, ni jambo ambalo linahitaji kwanza we mwenyewe ulielewe. Sema amina.
Ulijue kiundani kuokoka ni nini, maana yake ni nini. Mungu anapoona umeandaa moyo wako vizuri, umechoka maisha ya dhambi, Mungu anakusaidia. Lakini ukiona dhambi ni tamu, dhambi ni nzuri, dhambi unaenjoy, Mungu hawezi kukusaidia kuacha hiyo dhambi. Sema amina. Haleluya. Kama we mwenyewe binafsi hujaichukia, hujaipenda, Mungu hawezi kukusaidia kuacha hiyo dhambi. Lakini pia Mungu alipokuokoa alikupa na huo uwezo wa kushinda. Sema amina. Yaani Mungu anapokuokoa anakupa na nguvu ya kushinda dhambi. Ndio unakuta mtu alikuwa anakunywa kreti nzima ya bia, anapookoka ile kiu yote inaondoka. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Nakwambia yani mimi bia nilikuwa napiga, zingine nilikuwa najimwagia hadi kichwani. Haleluya kanisa. Narudi nyumbani nimeoga, nguo zimeloa. Haleluya. Nilikuwa nakunywa gongo, eh? Gongo anakuambia ni kali mno, lakini nilikuwa napiga vichupa 5 6. Baada ya kuokoka ile kiu yote imekata. Sema amina. Kinachokatisha ile kiu ni Yesu. Sema amina. Sasa kama kwako ameingia alafu hajakata kiu za dhambi, huyo sasa atakuwa labda ni Yesu atongareni. Sema amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Kuna mtu anajiita Yesu kule Tongareni Kenya kule, anajiita mimi ni Yesu yule yule wa kwenye Biblia. Labda huyo ndo ameingia ndani yako. Amen. Lakini huyu Yesu ambaye namzungumza, Yesu ambaye namhubiri ni Yesu ambaye akiingia kwako anachange maisha yako. Sema amina. Anayabadilisha maisha yako, hubaki yule yule. Ukiona yule yule, huyu atakuwa ni sio Yesu huyu. Kuna mwingine anajiita Ba Yesu. Haleluya. Mchawi. Labda huyo ndo ameingia kwako. Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Kwa hiyo ni tabia ya kila aliyezaliwa na Mungu, anajilinda. Maandiko anasema wala yule mwovu hamgusi. Amina. Aliyezaliwa na Mungu adui hamgusi. Akimgusa manake ni Mungu ameruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe adui anakugusa hakugusi. Eh? Usiku unachukuliwa unapelekwa maporini. Usiku unachukuliwa unapelekwa kwenye madhabahu zao. Usiku unachukuliwa unapelekwa kuimba kwaya za wachawi. Sasa yani nilikuwa nasikia tu vingoma ngoma, nilikuwa nasikia tu nyimbo sizielewi. Unaguswa. Haleluya. Yesu atusaidie sana kanisa. Kwa nini unaguswa? Dhambi. Unapotenda dhambi adui lazima kuguse. Sema amina. Lazima aguse ndoa yako, lazima aguse biashara yako, lazima aguse watoto wako. Kwa sababu gani? Umetenda dhambi. Amina. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo aliyezaliwa na Mungu hujilinda, yani yeye mwenyewe anajilinda kwamba hapa adui asije kapata nafasi. Hata kikwazwa anajilinda kwamba hapa nikiendelea kuwaka hasira huku ndani adui atanitumia. Kwa hasira yake anaituliza. Sema amina. Hata kikwazo halopoki maneno ya ajabu ajabu, anajilinda. Anaona hapa nikianza kuporomosha maneno hapa nitamkosea Mungu. Kwa hiyo hasira yake anaituliza, inatulia. Tunaelewana vizuri? Ndio mkutane na mlokole wa kisasa. Kizazi hiki wanasema kuna uokovu wa kisasa. Kuna mavazi ya warokole ya kisasa. Huo kisasa umetoka wapi? Haleluya. Sisi ni wa zamani, sema amina. Sisi sio wa kisasa. Na injili yetu sio ya kisasa, sema amina. Sisi ni wale wale wa zamani, wala hatujabadilika. Ikiwa Mungu habadiliki, inawezekanaje sisi tukaanza kubadilika, tukaanza kuleta tabia ambazo sio za Mungu alafu tunahalalisha ni za Mungu?
Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukikutana na waliookoka wa kisasa, huyu hajirindi na uovu. Akikwazwa tu tayari ana panic. Anaanza kuporomosha maneno ambayo hayana utukufu mbele za Mungu. Muulize jirani yako, na wewe ni wa kisasa. Haleluya. Huo kisasa umeletwa na adui. Sema amina. Saizi kuna mifungo ya kisasa, anakuambia funga lakini tumia maji. Amen. Yani we funga hata ya masaa 12 watu wanatumia na maji. Nikamwambia maji sio chakula. Yaani unapokunywa maji ni saa tu au chochote. We funga, tumia na maji. Hiyo inaitwa mifungo ya kisasa. Haleluya. Inapunguza makali. Na wengine wanakuambia usifunge sana. We kula. Mungu mwenyewe anataka uwe na afya. Hao wamejaa neno, lakini hilo neno haliwasaidii. Sema amina. Hilo neno hawalisaidii na hawalielewi. Na Roho wa Mungu hawana ndani yao. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unakuta wokovu unapunguziwa makali. Sema amina. Makali yale ya wokovu yenyewe yanapungua, yanapungua, watu wanaanza kuchukulia wokovu ni rahisi. Walokole wa kisasa wanakwambia Mungu anaangalia roho, wala haangalia nje, wala haangalii kusuka, wala haangalii kunyoa, wala haangalii mavazi, anaangalia moyo. Haya, sisi sio Mungu. Sisi tunaangalia nini? Na sisi tunaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yesu alisema mtawatambua kwa mioyo yao. Alijua sisi mioyo yao hatuwezi kuijua. Sema amina. Mimi siwezi kukujua wewe, siwezi kujua moyo wako kwamba wewe umeokoka au hujaokoka. Sema amina. Kwa habari ya moyo ni Mungu peke yake. Sema amina. Lakini sisi Mungu hakutuambia tutawatambua kwa kuchunguza mioyo yao, bali alituambia mtawatambua kwa matendo. Sema amina. Matendo ya nje ndiyo yatakayotuambia sisi kwamba wewe uko pamoja nasi ama hauko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wachungaji wahubiri wanahubiri hivyo hivyo, Mungu anaangalia moyo. Kwa wewe hapa ingia, hata ukiingia mtupu kabisa, we njoo, Mungu anaangalia moyo wako. Hiyo ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wanasoma Biblia alafu wanapotelea humo humo. Na wao wana maandiko wanayosimamia, nayo maandiko wanayasimamia kwa sababu hawana roho, wanayapindisha. Sema amina. Roho wa Mungu ndiye anayekunyosha kwamba hapa Mungu alimaanisha hivi, kwa sababu neno ni mafumbo. Sema amina. Huwezi kulielewa neno kama huna Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye anayefumbua mafumbo yote yaliyoandikwa kwenye Biblia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo anasema mtu yoyote ambaye amezaliwa na Mungu dhambi kwake hamna. Kama wewe unatenda dhambi, jiulize mara mbili kwamba hivi mimi nina Yesu yupi? Amen. Ni Yesu gani huyu niliye naye ananiruhusu nivae vibaya? Ni Yesu gani huyu ananiruhusu niongee vitu vya ajabu ajabu, niongee uongo, nisengenye? Ni Yesu gani huyu? Haleluya. Utagundua kwamba huna Yesu, ila unaiga waliokoka. Haleluya kanisa. Yaani wewe ni kopi ya waliokoka, sio original. Una kopi kwa waliokoka alafu unayahamishia kwako. Huja kopi kwa Yesu. Sema amina. Mtu aliyeokoka ana kopi kwa Yesu, anaishi na kopi ya maisha ya Yesu. Sema amina. Lakini una kopi, haya, yule anaenda hivi na mimi nitamwiga. Pale kanisani nitamfuata mtumishi fulani, nitakuwa kama yeye, nitakuwa nafanya vitu anavyovifanya. Hiyo haitakusaidia. Amina. Hata Paulo alisema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata nani? Kristo. Ukiona naenda kinyume na Kristo na mimi usinifuate. Sema amina.
Hiyo jambo kubwa, mtu aliyeokoka tabia yake kubwa kabisa ni kwamba yeye hatendi dhambi. Amina. Ukiona mazingira haya, ukiona kazi hii ninayofanya imekuwa sababu ya mimi kuwa mtenda dhambi, achana nayo. Haleluya. Anasema sasa nitaishije? Kodi ya nyumba nitapata wapi? Kwani huko duniani ulijileta ama kuna mtu alikuleta? Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, huko duniani ulijileta au kuna mtu alikuleta? Bwana Yesu asifiwe sana. Huku duniani tumejikuta tu tupo, sema amina. Wala hujui aliyeitengeneza hii dunia alifanya fanyaje, alitumia maarifa gani, uelewi. Ila tunasoma tu kwenye maandiko, Mungu akasema na iwe na iwe na iwe na iwe na iwe na iwe, ikawa. Sema amina. Hata wewe akasema na iwe, ukawa. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa habari ya utakatifu, uwe tayari hata kuacha kazi ulionayo. Sema amina. Amen. Hata kama unapata mamilioni kwa mwezi, kama unampenda Mungu, uwe tayari kuacha. Maandiko yanasema atakayeokoa nafsi yake ataipoteza. Sema amina. Na atakayepoteza kwa ajili yangu ataiona. Tunaelewana vizuri? Kwa habari ya utakatifu lazima uwe na misimamo. Sema amina. Ukianza kuangalia maisha ya nje, yani mbinguni wewe utapasikia. Sema amina. Utaambia tu pale ndo mbinguni, pale ndo wapo kina Lazaro pale. Utapachungulia tu. Haleluya kanisa. Wokovu sio mrahisi rahisi. Amina. Haleluya. Wokovu sio nini? Wokovu sio tu ibada. Ibada ni rahisi, unafanya tu ibada. Kuna zaidi ya ibada. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuacha, sema kuna kuacha. Yesu anasema atakaye anasema uwe tayari hata kuacha mke, kuacha mume kwa ajili ya jina langu. Sema amina. Uwe tayari kuacha familia yako, uwe tayari kuacha biashara yako, uwe tayari kuacha kazi ulionayo. Sema amina. Kwa ajili ya jina langu. Alafu anasema beba msalaba kila siku uje nyuma yangu unifuate. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kama utaona kazi yangu hii imekuwa sababu, imekuwa na majaribu mengi, imekuwa inaniingiza kwenye uovu, kama unaipenda nafsi yako kimbia haraka. Sema amina. Na Mungu akiona umetii, umekimbia kwa ajili ya kujali tu utakatifu, kujali upendo wako na Mungu, Mungu atafanya njia nyingine. Sema amina. Maandiko yanasema hutapungukiwa. Anasema atakayepoteza kwa ajili ya jina langu ataokoa. Sema amina. Sio kwamba Mungu atakuacha uishi kwenye umaskini, hapana. Yeye ndo mwenye mali, yeye ndo mwenye utajiri. Sema amina. Elia alilishwa na nini? Na kunguru. Sema amina. Ukijaribu kuchukua hatua kama hii, Mungu hawezi kukuacha. Sema amina. Ila kwa kuwa tu ile hali ya kibinadamu unasema hapa sasa mambo yangu yatakuwaje? Unaipa sana akili yako kuchukua maamuzi. Unakuta unachukua maamuzi ya hapana, siwezi, siwezi. Na unaposema siwezi, tayari kule Mungu anaona wewe huna imani na huna misimamo. Haleluya. Haleluya. Kina Petro aliwakuta wanavua akasema acha. Si tunawajua wavuvi ni watu wa matusi matusi, ni watu ambao hawajatulia. Sema amina. Tabia za wavuvi tunafikiri tunazijua. Sema amina. Ushirikina mwingi, uchawi mwingi. Sema amina. Yesu akawafuata akamwambia acha nifuate. Nani yule alikuwa mtoza ushuru? Naye akamwambia acha kutoza ushuru nifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Akasema nifuate. Aliona zile kazi za kutoza ushuru zile zinamtendesha dhambi kila siku. Sema amina. Akikusanya yale mapato anaingiwa na tamaa, anadokoa, anaweka mfukoni, naweka mfuko wa kushoto. Haleluya kanisa.
Bwana asifiwe sana. Aliwakuta watu katika maeneo mbalimbali akawaambia nifuate. Kina Petro akawaambia nitawafanya kuwa wavuvi wa nini? Wa watu. Mmevua samaki na tosha. Maandiko yanasema wakaacha nyavu zao wakamfuata Yesu. Amina. Wakageuzwa kuwa wavuvi wa watu wakaanza kuhubiri Injili. Amina. Sasa ikafikia hatua wamehubiri, wanahubiri, wanaenda, wanaenda. Ikafikia hatua Petro akasema, Bwana, sasa angalia sisi tumeacha vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeacha vyote, kila siku tuko na wewe, tunahubiri tu Injili, lakini maisha yetu sisi hatuelewi yatakuwaje. Kumbuka sisi tuna watoto, tuna majukumu. Sasa tunafanya tu kazi ya Injili, itakuwaje? Yesu akamwambia kila mtu aliyeacha baba, ameacha mama, ameacha mtoto, ameacha kazi yake kwa ajili ya ufalme wangu, anasema atapata 100 hapa duniani, kisha uzima wa nini? Wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utagundua kwamba ukiacha kitu kwa ajili ya Mungu, kwa sababu kinataka kukutoa kwa Mungu, ukakiacha, Mungu anasema utapata 100. Sema amina. Maana utapata 100% hapa duniani, kisha uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wenye imani hizo wakutafuta leo. Amen. Yaani mtu anapiga hesabu, niache kazi inayoniingizia milioni 5 kwa mwezi. Hiyo kitu haiwezekani. Bora tu nihame hilo kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyo mhubiri atakuwa huyu anaongea tu. Hapo Yesu atakuwa alikosea kidogo. Hakukosea. Sema amina. Haleluya. Kina Marko wale alikuwa ni dokta. Sema amina. Waliacha kazi zao wakamfuata nani? Yesu. Kwa hiyo watu wenye imani hizi leo kwenye kizazi hiki ni wa kutafuta. Sema amina. Yesu atusaidie kanisa. Watu wasema hivi wokovu wa leo na wa zamani kwa nini kuna utofauti? Wenzetu walikuwa wanaamua. Sema amina. Sema hapa namfuata Yesu, anaamua, anachukua maamuzi. Sio maamuzi ya kupapasa, anaamua. Sema amina. Haleluya. Kwa hiyo ujilinde, mwambie jirani yako jilinde na uovu. Haleluya kanisa. Hata unapokuwa uko kazini unakutana na watu aina mbalimbali, jilinde. Sema amina. Kisichokuhusu wewe usishiriki. Waachie wenyewe. Amina. Angalia yale yaliyo na utukufu kwa Mungu ndio uyafanye. Sio kila kinachoamuliwa na lazima na ufanye. Hapana. Tuangalie kina Daniel waliajiriwa serikalini. Sema amina. Lakini kuna wakati wakagoma kula vyakula vya serikali. Sema amina. Wakasema hapana, sisi tutakula tu mtama na maji, hivyo vinatutosha. Sema amina. Hivyo vyakula vyenu kuleni wenyewe. Kwa nini walikataa? Kulikuwa na siri kwenye vile vyakula. Sema amina. Pengine hivyo vyakula viliandaliwa tu kwa ajili ya kuwaua hao watu watatu, kwa ajili ya kuwaua kiroho. Sema amina. Sababu makampuni mengi, maofisi mengi yamejiunga kwa shetani. Sema amen. Kwa hiyo hata mtu aliyeokoka akiwepo pale wanajua kwamba humu ndani humu kuna mtu sio wa aina yetu. Kwa wanaweza kaandaa tukio kwa ajili yako peke yako. Sema amina. Wanasema tuandae sherehe. Wewe unaona ni sherehe, lakini kumbe anayetafutwa ni mtu mmoja. Sema amina. Kama ndo huna roho, unashiriki hiyo sherehe, unakula kila kitu, unafanya yote yanao yaliyoko mbele yako unayafanya, mwisho wa siku unaikuta unakufa kiroho, huwezi tena kuomba. Haleluya kanisa. Mahali popote penye madhabahu ya shetani hapahitaji mtu aliyeokoka. Hapahitaji kabisa. Sema amina. Unaweza ukaingia ofisi unakuta wewe tu ndo unachukiwa, wengine wote wanapendwa. Sasa sisi nina roho ya kukataliwa, unaanza na kuvunja kwa jina la Yesu, unavunja roho ya kukataliwa. Huna roho ya kukataliwa. Sema amina.
Amina.
Bwana asifiwe. Yaani upo kwenye madhabahu ya shetani afu wote walioko hapo wote wamejiunga pale. Sema amen.
Alafu wewe umekataa kujiunga. Mnanielewa vizuri eh? Kwa unakuta watu wanaanza kukukataa, kukuchukia, eh? Usivunje roho ya kukataliwa, ndio uwashe moto zaidi. Sema amina. Haleluya. Ubadilishe mazingira. Na inafikiaga hatua mtu kama huyo anafukuzwa kabisa kazi. Amina. Nashangaa mimi nina mikosi gani? Umeingia kwenye madhabahu ya shetani, sio una mikosi. Sema amina. Unapotimuliwa manake umeona unaharibu vitu vyao. Amen. Na Mungu anataka viharibike. Sema amina. Bwana asifiwe. Mungu anataka vifanye nini? Viharibike. Kuna shangaa wanakuambia ondoka, hata kwenye nyumba tu za kupanga, unashangaa tu wanakuchukia, sio kwamba labda ni wewe ni mbaya ama na nini, ni mambo ya rohoni. Sema amina. Ukiona wanakuchukia ndo kaza moto zaidi, washa moto zaidi. Tutaendelea siku nyingine, muda wangu umeisha. Tutaendelea kuangalia tabia zingine. Sema amina. Kwa leo tumeangalia hizo mbili. Ya pili ni kumpenda Mungu, kumtumaini Mungu. Sema amina. Na hii ya tatu tumeangalia. Kwa hiyo juma ngapi, siku nyingine tukipata nafasi tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tatu ni kulinda nini? Utakatifu. Hakikisha unatunza utakatifu. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu. Inua mikono yako juu hapo ulipo. Inua mikono yako juu. Wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe watosha, wewe tosha Bwana, wewe watosha Bwana, wewe watosha Bwana, wewe watosha, wewe watosha Bwana, wewe watosha Bwana, wewe watosha Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana. Inua mikono yako juu. Tafakari neno ambalo Mungu amesema na wewe asubuhi ya leo. Mungu anatupenda, ndio maana haachi kutunyoosha katika njia yake. Pale tunapopinda haachi kutuelekeza ili tuendelee kubaki katika uwepo wake. Sema, e Bwana Yesu, nasema asante kwa neno lako ulilosema nami asubuhi ya leo. E Bwana Yesu, nimeliangalia neno lako, nimelisikiliza neno lako. Ninaomba Bwana Yesu, Roho wako Mtakatifu aunisaidie, aniwezeshe kuliishi neno lako, maana umesema kumpenda Mungu ni kuliishi neno lake, ni kulishika neno lake. E Bwana Yesu, naomba moyoni mwangu likae neno lako ili nisikutende dhambi. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kilichochukua nafasi ya neno ndani ya moyo wangu leo nakiondoa kwa jina la Yesu. Leo nakiondoa kwa jina la Yesu. Inawezekana ni mitandao ya kijamii imechukua nafasi ya neno ndani ya moyo wangu.
Leo nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, neno lako lifurike ndani yangu, neno lako lijae ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa kuwa na tabia za kishetani, ninakataa kwa jina la Yesu. Wewe Yesu umesema kila aliye zaliwa na Mungu hatendi dhambi. E Bwana Yesu, kila dhambi inayonitesa, inayonisumbua, ninaikataa, ninaikataa. E Bwana Yesu, naomba uiondoe ndani ya moyo wangu. Inawezekana ni hasira, inawezekana ni uchungu, inawezekana ni uongo, inawezekana ni tamaa, ni uzinzi, ni uasherati. E Bwana Yesu, naomba niokoe, naomba nisaidie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ndani ya moyo wangu. Yesu ingia, uweke makao, uweke makao, uweke makao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi sio makao ya shetani, mimi sio makao ya kuzimu. Nakataa kuwa makao ya shetani, nakataa kuwa makao ya kuzimu kwa damu ya Yesu. Tabia zote za adui nazikataa, nazikataa. E Bwana Yesu, niumbie tabia njema ndani yangu, tabia nzuri ndani yangu, za kukucha wewe, za kutafuta uso wako kwa jina la Yesu siku zote za maisha yangu, sasa, tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu. Nilinde utakatifu, nijilinde na utakatifu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uovu wowote usiniweze, uovu wowote usiniweze, usiniangushe kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, nifanye kuwa imara, nifanye kuwa imara. Wewe ndiye uliyesema kanisa lako unalolijenga malango ya uovu hayatalishinda, malango ya dhambi hayatalishinda. E Bwana Yesu, nisaidie, niwezeshe, niwezeshe, niwe mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, kuanzia sasa najitoa kwako kwa 100%, najitoa kwako kwa 100%. Mimi ni hekalu lako, mimi ni hekalu lako, na utoa mwili wangu uwe sadaka, uwe dhabihu ya kukupendeza, unifanye vile upendavyo wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kutanisaidia, kwa kutaniwezesha, katika jina la Yesu, amen. Pigie Yesu makofi. Mungu akubariki sana. Tutaendelea siku nyingine.